Mzigo unaanza, kuna huyo dada anashuka kwenye gari anaitwa Belinda. Sasa gari ilikuwa imeharibika, ipo katikati ya barabara na hajui hata afanye nini, na kuna sehemu walikuwa na watu. Sasa wakati anaendelea pale kusimama simama na kupiga simu, ghafla wakatokea hao waoni wawili, wakamwambia hey fine girl, bora simama barabarani peke yako hapo, vipi, shingapi tununue? So wakawa wanamtania tania pale, akaambia hebu toa mkono wako kwenye gari yangu. Jamaa akapiga akasema nimepiga, utanifanya nini? Akaambia wewe ni crazy, toa mkono kwenye gari yangu. Akawa anamsogelea, hey, utanifanya nini? Ndio nishapiga, niambie utanifanya nini? Dada akasema sitaki makelele na mtu, naomba tu muondoke. Huyo mshikaji mwingine mwenye marasta akasema kwamba wewe yani upo kwenye eneo letu alafu unapiga piga makelele unatutishia, tutakufanya kitu kibaya. Huyo jamaa mwingine amevaa shati mkono mmoja akaenda akachukua chupa alafu akaipasua akawa anataka kumchoma, wanamtishia. Lakini kwa bahati nzuri kuna washikaji wawili hapo, huyo mmoja anaitwa Chike mwenye fulana ya pinki, lakini huyo mwingine kibonge anaitwa Benjamin. So walivyoona dada anaonewa wakasogea pale wakamsaidia kuwafukuza wale wauni. Baada ya pale akaambia unajua washikaji sio watu wazuri kabisa. Akamuuliza shida nini? Dada akasema gari yangu imeharibika na sijui tena nafanyaje kwa sababu fundi hapa ameniambia yupo mbali sana. Akaambia hebu niingie huko ndani niangalie namna ambavyo naweza nikakusaidia. So akafungua boti, baadaye jamaa akairekebisha rekebisha pale na mwisho wa siku akaenda kuwasha. Baada ya kuwasha ikawa imewaka. Dada akawashukuru sana, akasema yaani hapa sina pesa cash, unaweza kuniandikia namba yako ya simu niweze kutumia chochote kitu. Benjamin akawa anataka kuandika ya kwake, jamaa akamkata jicho. Baada ya pale wakawa wameachana. Sasa dada amerudi nyumbani, amekutana na kaka yake. Hao wawili walikuwa wameachiwa urithi na familia yao. Baba na mama yao walikuwa wameshafariki, lakini wamewachia kampuni ambayo ina utajiri sana, na kaka yake ndio ambaye alikuwa na overseas karibia kila kitu, ingawa naye Belinda alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni ambayo baba yao na mama wamewachia. So Michael akawa anambia vipi mdogo wangu, mbona upo hivyo? Akamwambia yani leo kuna watu walikuwa wanataka kunikaba lakini nimesaidiwa, so ilikuwa ni jambo baya kidogo. Akaambia kama vipi naweza nikakuchukulia dereva? Akaambia bwana, mimi sitaki masuala ya dereva, unajua nataka niwe huru, au masuala ya kuniitia sijui dereva niendeshe na nini, vitu ambavyo sivitaki. Baada ya pale dada akawa amenyanyuka ameondoka zake ndani. Baadaye tunamwona amempigia simu mshikaji Chike, akawa anamwambia vipi, mimi ni Belinda hapa, nimepiga kwa ajili ya kukushukuru. Akaambia oh okay sawa. Akaambia basi kama vipi tunaweza tukakutana mahali hivi labda tuka hang out, nataka nikutane na wewe nikushukuru zaidi. Jamaa akasema sawa, tutakutana. Sasa tunamwona Belinda yupo na kaka yake kwenye meza ya chakula, akawa anamwambia unajua yule jamaa Chike amenieleza historia yake, ameniambia kwamba babake na mama yake walishafariki, wameishi maisha ya tabu sana mpaka kufikia pale yeye na mdogo wake. Yaani baada ya kunisimulia nimejisikia kuwa connected na story yake. Kaka yake akawa anamuuliza connected na nini nakuuliza? Akaambia na story yake. Akaambia wewe hivi umesahau kwamba wewe ni nani? Unakuwaje karibu na connected na watu ambao ni maskini maskini? Sije kukusikia tena ukitamka hivyo vitu. Wewe unabidi upate mtu hadhi yako, sio unaniambia sijui masuala ya watu maskini, mtu anaishi kwenye maeneo ya ajabu, maeneo ambayo kuna takataka, kuna kila kitu. Hata siku moja sitaki kusikia hicho kitu. Wewe inabidi kama kuolewa au kuwa na mume, inabidi uwe na mume ambaye anajiweza. Sasa akaambia lakini nimekwambia wewe ni rafiki yangu. Rafiki yako eh? Ni rafiki yangu. Tena ana deserve kuwa rafiki yangu kwa sababu alinisaidia. Alinisaidia kwenye hatari. Kuna watu walikuwa wanataka kunikaba kama nilivyokuambia, lakini yeye aliniokoa. Kaka akawa amekataa kabisa, anaambia haiwezekani wewe kuwa karibu na huyo dogo. Na sitaki kabisa kusikia kuhusiana na stori zake. Sasa baadaye huko Belinda kitandani akawa anamfikiria sana mshikaji, anasema kwa nini najisikia hivi au nimeshaanza kumpenda, mbona kama nina feeling naye. Akawa amempigia simu akaambia vipi, nimekupigia tu nisikie sauti yako nijue kama uko salama au vipi. Yaani dada ameshaanza kuwa na feeling na mshikaji, lakini kaka mtu hataki kabisa kusikia hicho kitu kwa sababu anajua jamaa anatokea kwenye familia ya kimaskini, kwa hiyo hataki kabisa kumuona akiwa karibu na dada yake. Ile ikawa imepita. Siku hiyo dada akawa amekuja kumtembelea mshikaji huku geto, kigeto geto, tu akishua huyo hapo amekuja geto. So baada ya pale jamaa akampokea akamwambia kutana na ndugu zangu wa familia yangu, huyu anaitwa Benjamin, huyu mwingine anaitwa Stefan. Akamwambia ah, okay Stefan na Benjamin, nimefurahi sana kukutana na nyinyi. Benjamin akawa anamwambia Stefan, hebu tuondoke tuachie uhuru hapa. Stefan akawa anamwambia, Stefan ni mdogo wake huyo Chike, akawa anasema Belinda, hebu kuwa na good time. Baada ya pale washikaji wakawa wameondoka zao. Sasa hapo hapo wakawa wanazungumza, anaambia mazingira yako ni mazuri. Dada anasema mazingira mazuri, sehemu inaonekana kuwa kuukuu. Akamwambia hapana, ni pazuri sana. Jamaa akamuuliza vipi, unahitaji kula nini ama nikuletee kitu gani ambacho unaweza ukatumia? Akamwambia chochote kile ambacho utakuwa umejaliwa huko ndani kaniletee. Baada ya pale siku nyingine tuna mwanadada yupo na kaka yake, mshikaji anamuaga kwamba kuna kikao mahali anaenda kuattend na nje ya mji, so inabidi amwache hapo kwa siku kadhaa. Akamsihi sana angalie mazingira ya nyumba. So baada ya kaka kuondoka, dada akamchukua mshikaji akaja naye, ameletwa kwenye mjengo hapo. Jamaa anasema jamani, ni kuzuri sana. Anaambia vipi, utakula nini? Nimeshaandaa kitu cha kula mimi na wewe, lakini kabla ya kula kwanza naomba labda kama unataka kunywa juisi au chochote kile ambacho utakihitaji niambie nikuletee. So akaambia hapana, mimi nataka chakula tu, kama chakula kipo sawa. Dada anasema acha ni ndani kidogo alafu nakuja. So baada ya dada kuondoka pale, jamaa ameshikashika mito, anasikia mlango unafunguliwa. Baada ya mlango kufunguliwa, na dada naye ndo alikuwa anaingia, brother yake amerudi. Itegemewa kwamba atakuwa safari kwa muda kidogo, lakini kwa bahati mbaya amerudi mapema. Dada anaambia vipi, mbona umerudi mapema? Mshikaji Michael akawa anasema ile kikao kimeghairishwa, kwa hiyo ndo maana nimerudi hapa mapema. Jamaa akawa amepigwa na butwa, anaambia huyo ni nani? Akaambia mimi ni Chike, ni rafiki wa Belinda. Akawa anampa mkono pale. Jamaa akamkata jicho tu, aongee Chochote. Belinda akaambia hebu shusha mkono, shusha mkono. Baada ya pale jamaa akaanza kuwaka, akaambia wewe, yani umeondoka tu kidogo umeanza kuleta watu wako, nini kinaendelea? Yani unamleta mtu mchafu mchafu maskini kwenye nyumba yetu, yani imeondoka kidogo tu. Dadangu, mbona sikutegemea kama utakuwa hivyo? So jamaa akaa anachamba sana umbea pale. Baadaye Michael kana anamwambia mshikaji, hebu toka toka. Jamaa hata kusubiria kuaga, akimbia huyo haraka sana. Belinda akawa ameondoka sebuleni kwa hasira. Jamaa akamfuata huko huko juu alipoenda gorofani, akaambia nimekwambia sitaki kabisa ukuona huyu mwanaume, kwa nini unakuwa unisikilizi? Akaambia kaka, nampenda. Akaambia umesema nini wewe? Akaambia nampenda, yani nikiwa karibu yake najisikia kuwa salama, najisikia kuwa na uhuru, nimekuwa tuna feeling na yeye, kwa nampenda, kwa naomba utuache. Akaambia unajisikia unachokiongea, hauwezi kuwa naye wewe, standard yako ipo hapa, yule hawezi kuwa na standard zako wewe. So jamaa kama amempiga sana mkwara dada yake pale. Mshikaji amerudi Chike huko mtaani, amekutana na wanawe Benjamin pamoja na ndugu yake Stefan, akawa anasimulia kilichotokea. Wakawa wamemplease sana pale na kumpa matumaini kwamba bwana, kila kitu kitakuwa tu sawa. Kama dada kaka yake amekataa kuwa na wewe, basi achana naye, kuna wasichana wengi tu ambao unaweza ukawa nao. Mshikaji akawa na mawazo sana, alitegemea kuwa mahusiano mapya ameanza, lakini kwa sababu ya umaskini wake imemfanya asiwe kwenye nafasi nzuri ya kumdate. Dada amekuwa akipiga simu lakini mshikaji hapokei, anajua kabisa hawezi kuwa kwenye chungu kimoja. Dada kwao ni matajiri, yeye ni maskini, so kupokea simu yake na kuendelea kuwa naye kwenye mahusiano ama mawasiliano itamletea tu shida. Sasa baada ya kuona mshikaji apokee simu, wewe Belinda siku hiyo akafunga safari moja kwa moja akaja huko kwa Chike. Amekuja mwangalia, jamani, mnaona kimini hicho? Sasa baada ya kuja hapo Chike kana muuliza unafanya nini hapa? Akaambia nimekupigia simu kwa muda mrefu, yani mbona unipokelee simu zangu, hutaki kunisikia kabisa? Akaambia yani wewe kakako ameshakataa kabisa kuwa kwenye mahusiano na mimi, lakini kwa nini unakuwa hivyo? Akaambia hapana, hebu to give it try, tuendelee kuwa pamoja, mimi sitaki tuachane. Kakaangu yule atakubali tu, mimi na yeye ndo tumewachwa wawili, kwa hiyo aweze kukubali mimi nisiwe na furaha kwa sababu ya yeye anavyotaka, mimi siwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo wewe cha kufanya tuendelee kuwa kwenye mahusiano. Mshikaji akawa anapinga, anaambia bwana mimi siwezi bwana. Akaambia nitafanya chochote, nitafanya chochote Chike, nitafanya chochote, nihakikishie kuwa utakubali kuwa na mimi, usijali sana kuhusu kakaangu, achana naye. So, unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Jamaa baada ya kulazimishwa sana pale na kubembelezwa sana akatabasamu mwishoni, akamwambia hivi vipi bwana, kama nasikia kuna harufu ya supu supu fulani hivi, kuna mtu anapika? Akaambia mimi ndo napika. Basi mshikaji akaenda akachukua chakula ambacho alikuwa anapika ambacho pia kilikuwa na supu ndani yake, akampa dada pale, akawa anakula. Sasa amekula hapo, washikaji wamekuja, Stefan pamoja na Benjamin, wakawa wanaambia naona watu sasa mmerudiana, mmekuwa pamoja. Wakawa wamechekacheka pale kiunafiki, wakaondoka. Sasa dada alikuwa anaendelea kula, Stefan akamchukua ndugu yake alafu akatoka naye pembeni, akamwambia wewe, mbona umemleta dada zina hapa? Tumesema kaka yake alikukataza kabisa kuwa pamoja, sasa imekuwaje? Akaambia amekuja hapa ameniomba msamaha, sikuwa na namna, imebidi tu nikubaliane naye. Sasa wakati wanaendelea kuzungumza hapo, huku dada tunamuona taratibu kama alikuwa amepata usingizi fulani hivi, na mwisho wa siku akalala pale kwenye benchi. So baada ya kulala akasema amekumbwa na nini? Sasa akamwambia alafu unajua nini, kile chakula ulichompa nani alikwambia umpe? Akamwambia si kimepikwa ndani, nimeamua tu nimpe. Akamwambia kile chakula Benjamin ameweka vidonge vya usingizi. Akamwambia sasa kwa nini hamkuniambia? Akamwambia ndio yeye ameweka sasa. Sasa Benjamin alikuwa amepanga mkakati kwamba demu akija atie kidonge kile cha usingizi alafu mshikaji ale mzigo. Sasa jamaa hakuwa amejua, na kama angejua asingemruhusu kula. Sasa ndio hivyo, demu kachakula alafu kwa bahati mbaya sasa amesinzia pale, amelala. Vile vidonge pia vilikuwa ni vingi sana, kwa hiyo ikabidi wamchukue na wampeleke ndani. Akamtu huko anapiga simu, dada yake hapokei kabisa. Sasa imepita muda mrefu, kila akipiga hapokei simu. Anayochiki hapa anaitazama, dada amelala muda wote, haamki, vidonge vya usingizi tayari vinafanya kazi. Kesho yake asubuhi hapo anabishana na Benjamin, anaambia una akili kweli wewe? Kwa nini umeweka vidonge kwenye chakula hiki? Sasa hapo anabishana, dada ndo anaamka asubuhi, anaambia jamani, mbona kuna makelele, nini kinaendelea? Akamwambia hamna chochote bana, sisi ni marafiki. Akaambia vipi, sasa saa ngapi? Nimelala hapa. Akaambia yeye umelala hapa. Akaenda ndani akachukua simu yake haraka, alafu akatoka, amerudi nyumbani. Kaka yake anamwambia vipi? Akamwambia samahani sana, nilikuwa nimelala na kwa marafiki, kwa hiyo sikuwa nimeweza kuchukua simu yako, yani kupokea simu yako, kwa naomba samahani sana. Baada ya pale ikawa imepita muda kidogo, siku hiyo tunamwona dada Belinda amemfuata kaka yake hapa, anamuuliza kwa nini? Anaambia kwa nini nini? Kwa nini umemfunga? Kwa nini umempeleka kituo cha polisi? Wakati tunaendelea, nikukumbushe kwamba wewe ambaye unasumbuka na masuala ya internet, basi nikwambie tu shida yako imeisha kabisa. Muone Miss Brina Internet Solution aweze kukupa wifi ya ODU Airtel ambayo itakujia na bando la mwezi mzima bure kabisa. Utakachotakiwa kulipia ni shilingi 100,000 tu mara ya kwanza, na baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000. Sasa kifaa utapewa bure kabisa ndani ya Dar es Salaam, lakini pia wewe ambao upo mikoani kitakufikia bure pia. Utakachotakiwa kulipa ni hicho kiasi cha pesa ambacho nimekuambia. Sasa ili uweze kupata huduma, piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo, kupitia mitandao ya kijamii Instagram anatumia kwa jina la Miss Brina, aweze kukuhudumia huko kote. Jamaa akaambia, kwani sikukwambia kwa muda mrefu kuwa uachane na ule mwanaume, uachane na ule kijana, na nilishamuonya hata na yeye akae mbali na wewe, lakini hamkunisikiliza. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu nimuoneshe kuwa sihitaji awe karibu na wewe. Dada akawa anambia hivi, kwa nini Nimekukosea nini wewe eh? Nimekukosea nini? Kwa nini unanichukia sana? Akamwambia wewe, yani yule mwanaume Riffraff bado unamlialia, unamlilia nini? Nimeshakwambia sio hadhi yako, inabidi uwe na mtu ambaye ni hadhi yako. Akamwambia sawa, nisikilize. Okay, kama hiki ndicho ambacho unakihitaji basi mwachie tu kule kituo cha polisi ulipompeleka, mwachie, alafu mimi nitaachana naye, lakini usimpe adhabu ambayo hastahili. Akamwambia kwa hiyo sasa unanipa condition eh? Akamwambia hapana, sikupi condition. Sasa baada ya ndugu yako kuwa amepelekwa kituo cha polisi, Stefan pamoja na Benjamin ikabidi waje huku kukutana na Michael, pengine wamplease ama waongee naye, ikiwezekana aweze kumwachia Chike. Sasa hapo wapo njiani, huyo Benjamin anamwambia Stefan, anambia tukifika pale, yani usije ukanishikashika, usije ukanishikashika, niache hasira zangu mimi nizimalize pale pale, yani nikikutana naye huyo mtu nimpige ngumi. Stefan akawa anamplease, anamwambia hapana, huna haja ya kufanya hivyo. So baadaye baada ya kutembea wakawa wamefika, wamekutana na mlinzi. Huyo Benjamin akawa anaanza kupiga makelele, akaambia tuna shida na Michael. Sasa Michael wakati tunazungumza naye ndo akawa anatoka. Baada ya kutoka pale akasema nini hapa kinaendelea? Jamaa akawa anasema tunakuomba sana umwachie ndugu yetu msamehe kwa ajili yetu. Sasa wakati jamaa anaomba, Benjamin anapayuka. Sasa Michael akaona kidogo kama zimepungua kwao, akamwambia mlinzi, hebu naomba watu waondoe kabisa hapa nyumbani kwangu, sitaki kuwaona. Sasa dada huko hali yake ikazidi kuwa mbaya tu baada ya kaka kukataa kumwachia kipenzi chake. Siku hiyo hapo amemkuta yupo kitandani kwake analia tu. Jamaa anaambia mimi nafanya hivi kwa sababu yako, mimi sitaki uwe naye karibu yule. Wanaume kama wale maskini kwanza watakuja tu kwa ajili ya kuchukua pesa zako alafu wakakimbia. Kwa lazima uwe na akili. Huyo dada Belinda akawa anamwambia kaka yake, unajua nini Michael, unajua hii kampuni ya kwetu wote na mali hizi tumeachiwa sisi wote wawili, lakini kwa sababu ya hiki ambacho wananifanyia nitaondoka kwenye hii nyumba, nitaacha kila kitu na nitaenda mbali sana. Sasa mshikaji hakuwa amemchukulia serious, lakini kesho yake anarudi kazini na mwangalia dada yake nyumbani hayupo na akipiga simu hampati. So amerudi hapo anamwambia mlinzi, yule Belinda umemuona hapa ameelekea wapi? Akaambia madam ameondoka, amechukua begi lake hapa akaondoka. Akaambia kaondoka muda gani? Akaambia mchana huu. So baada ya pale jamaa akasema huyu mwanamke ananitafutia nini mimi udogo huyu. Baadaye sasa tunamuona huyo Chike ameachiwa kutoka kituo cha polisi. Washikaji zake wakawa wameenda wamempokea pale, lakini alikuwa amechoka, amepigwa sana huko kituoni. Baada ya kumwachia tunamuona tena Michael anampigia simu dada yake, anamwambia kuwa nimeshamwachia, naomba urudi. Unajua ni dada yangu pekee ambaye nimebakiwa naye, kwa hiyo siwezi kuwa na dada mwingine, usiniadhibu sana, naomba urudi nyumbani. Sasa ikawa imepita muda kidogo, hapo tunamuona huyo Michael siku hiyo alikuwa akitembea, amepita maeneo hivi ya gengeni, akaona dada mzuri sana, so akashuka akamwambia kwamba anahitaji cucumber, anahitaji tango. So akamhudumiwa pale tango. Baada ya kuhudumiwa tango, akachukua na namba ya simu. Amerudi nyumbani, anasema yule mwanamke jamani mzuri, kile chuma ni sijui kimetoka wapi, yani kipo pale gengeni, lakini nakifikiria yani baada ya kukiona nimeanza kukifikiria yani, akawa anasema lakini yule sio type zangu, lakini moyo wangu hautaki kuachana na hiyo notion ya kwamba sio type yangu. Anyway, acha nione nitakavyofanya. Ikabidi azungumze naye, na siku hiyo akawa amemuita hapo, wanapiga moja moto moja baridi, inapigwa kitu cha waini, alafu akampa na zawadi fulani hivi, akaambia nimekupa hizo zawadi kwa sababu kiukweli umeingia kwenye moyo wangu tangu siku ya kwanza nimekuona, nimeshindwa kabisa kuzuia hisia zangu, so ikiwezekana naomba unikubalie tuwe pamoja, nataka tuanzishe maisha, tuanzishe familia. Dada akasema kwa hiyo wewe una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Yani kwa sababu mimi maisha yangu sio ya kitajiri kama wewe, tumetokea familia tofauti kabisa, kwa hiyo sidhani kama tutamacha. Jamaa akasema hapana, mimi na wewe tutamachi tu, hakuna kitu ambacho kitatutenganisha. Kwa kweli mimi nimekupenda, hilo ni jambo muhimu. So mshikaji akamwaga sana upupu pale. Sasa baada ya hapo jamaa amerudi nyumbani kwa sababu ameshajua kile ambacho amekifanya, akawa anamuuliza dada yake, anamwambia vipi, nataka nikuulize kidogo kuhusiana na Chike, anaendeleaje? Dada akasema mimi sijui bana, sijui anaendeleaje, na kwa nini umeanza kumuulizia? Ah, hapana, nilikuwa najua labda mnaendelea kuzungumza. Akamwambia sizungumzi naye, na muda sio mrefu Chike ataenda kuoa. Akamwambia anaenda kuoa? Eh, akamwambia sasa mahusiano yenu mbona ameisha hivi? Dada akasema kwani wewe si ndio ambavyo ulikuwa ukihitaji hivyo? Mbona unaanza kuniuliza ulize kama yani ulikuwa umesupport mimi na yule bwana tuwe pamoja? Sasa alikuwa ameshaanza kujihami kwa sababu yeye pia mwanamke ambaye amempenda hakuwa tajiri ama hakuwa anatokea familia ya kitajiri, alikuwa ni maskini pure, yani kama ilivyokuwa Kachike vile. Baada ya pale tunamwona mshikaji Michael amemleta huyo dada Gift, huyo mpenzi wake sasa nyumbani. So dada ameletwa hapo, anashangaa shangaa, anasema jamani, maua mazuri. Unajua ushamba tena, ngoma ya kienyeji hiyo, so haijui chochote hapo kuhusiana na hizo decoration zinazoonekana ndani ya sebule. So baada ya kumleta akaenda kumwita dada yake. So huyo dada yake Belinda anakuja. Baada ya kuonana tu na Gift akasema jamani Gift. Wakaenda kwa wamekumbatiana pale. Kwa walikuwa wanajuana, walikuwa wamesoma pamoja, alafu shuleni walikuwa ni marafiki. Kwa baada ya kukutana pale, huyo Belinda akawa anasema kwa hiyo upo hapa, huyu ni kaka yangu. Akaambia kaka yako, jamani jamani, wewe ifi yangu sasa. Akaambia eh. Akaambia sasa niambie maisha yako yapoje sasa hivi? Akaambia bwana, maisha yangu hapo vile vile tu. Akaona tairi wigi amenule kaka yako. Yaani mimi kwetu ndo vile vile maskini, nauza genge. So akawa amefungua kila kitu. Dada akawa anambia kweli naona hujazoea na hata viatu hivyo, viatu vipya jamani. Amekunulia kakaangu pia. Amenunulia kakaangu. Sasa Michael akawa anaona demu wake anadhalilishwa. So akawa anamshika dada yake anataka kumuondoa. Afu dada hata hataki kuondoka. So anaondoka huku Anatia maneno. Sasa baada ya pale tunaona huyo dada Gift amekuja kukutana na Benjamin sababu alikuwa anakaa mtaa mmoja. So akawa anampa story Benjamin, anamwaga ubuyu kwamba yule jamaa yule ndo sababu ya Chike kuwa kwenye hali mbaya kipindi kile. Yani alipambana kabisa kuhakikisha dada yake awe pamoja na Chike kwa sababu tu Chike ni maskini. Sasa dada baada ya kuambiwa ile story akamwambia sasa kwa nini mimi amekuwa karibu na mimi na mimi pia ni maskini? Akamwambia itakuwa labda ni mtu wa masuala ya nguvu za giza yule, anataka kutumia nyota yako. Sasa baada ya kuambiwa vile, huyo Gift akawa amejawa na sumu, akasema yani kuanzia sasa hivi nitaanza kumavoid, yani sitaki kabisa nisogelee. Baada ya pale tunamwona Belinda yupo na kaka yake hapo, anamwambia nafikiri sasa umeshafuta namba ya yule dada. Shikaji akamuuliza hayo masuala yanatokea wapi? Akamwambia masuala yanatokea wapi? Wewe ndio uliniambia kwamba sisi matajiri status yetu hatutakiwi kuwa na watu kwenye mahusiano ambao ni maskini, yani watu maskini kwenye mahusiano yetu hatutakiwi kuwa nao. Sasa unaniuliza haya masuala yametokea wapi? Tena wewe ulinikataza kabisa kuwa karibu na Chike, tena ulifanya kila kitu kilichowezekana, ulimpeleka hadi polisi kaka wa watu bila sababu, ili mradi tu awe mbali na mimi, nikakubali. Sasa naye ni muda wako huu, yamekutokea. Kwa hiyo inabidi ukae mbali na yule dada, futa namba yake ya simu, hakuna kabisa kuzungumza naye. Sasa baada ya pale huyo Gift alikuwa apokei kabisa simu za mshikaji. Jamaa ikabidi ahangaike kumtafuta. Siku hiyo amepita hapo mtaani akamuona, so akawa amemkimbiza, anamshika hapo, anaambia vipi wewe, niache, nakwambia sitaki kabisa, yaani nakujua, nimeshajua undani wako, wewe ni mtu mbaya eh? Yaani wewe ndio uliofanya kwamba Chike na dada yako wasiwe pamoja kwa sababu tu Chike ni maskini. Sasa mimi pia ni maskini, wazazi wangu ni maskini, yaani mimi ninapambana kuuza lile genge pale nipate pesa kwenda kufanya mtihani shule. Jamaa akasema yaani ile mambo ya zamani, yaani ile nilikuwa nikifanya vile zamani, nishapita, nimeshajifunza. Akamwambia hapana bwana, wewe toka, sitaki kukusikiliza. Afu dada huyo akaondoka zake. Baadaye tunamwona dada amekutana na Chike hapo, Chike naye akawa anampa story juu ya kile ambacho kimetokea. Anaambia jamani mbaya sana, yani alinitreat kama mnyama eh? Yani ndio hivyo. Sasa dada anaambia mbona mimi haonekani kuwa ni mtu mbaya kwangu? Akaambia ndo alivyo. Benjamin akarukia, ndo alivyo, watu kama wale wanaanza vizuri, baadaye wanakuja kubadilika. Kwa kuwa makini hapo, kwa endelea kumavoid hivyo hivyo, yani usikae kabisa karibu naye. Sasa jamaa Michael amerudi nyumbani, mawazo, sauti ya dada inamrudia kichwani, ameshangaa, yani hapa nafanyaje? Akipiga simu haipokelewi, kila kitu anachofanya akiwi pamoja. Sasa baadaye tunamwona Belinda yupo na mshikaji wetu hapo Chike. Belinda akawa anasema kakaangu sasa hivi yupo hopeless kabisa, yani yule mwanamke anamuendesha sana, amekuwa apokee simu zake, yani amjali kabisa. Jamaa Chike anasema hey, acha tu iendelee kuwa hivyo hivyo, kwa sababu hata mimi nilipata maumivu kama haya wakati ule ambao anatuambia tusiwe pamoja. Sasa tunakuja kugundua kwamba huyo dada na mshikaji walikuwa wanaendelea mahusiano yao, lakini kwa siri siri, bila ya mshikaji yule Michael kujua. So hapo Belinda akasema kama vipi, kutanishe na Gift niongee naye tujue tunafanyaje. So hiyo ikawa imepita. Huyo Michael amekutana na Benjamin. Benjamin akawa anasema nakuomba unisaidie kuzungumza na yule Gift, yule dada, mwambie kuwa nimebadilika, yale mambo ni ya zamani, nimeshajua sasa hivi, nimejifunza. Kwa nakuomba sana umwambie. Huyo Benjamin akawa anamwambia sasa unanitoaje kwa sababu hiyo kazi ni ngumu. Mshikaji Michael akasema nitakupa na hela milioni 1. Milioni 1 eh, basi hamna shida, mimi nitaifanya kazi yako vizuri kabisa. Baada ya pale amerudi mtaani hapo, amekutana na wanawe Stefan pamoja na Chike. Anaambia ametuma na hela milioni 1. Huyo Stefan akawa anasema sasa tunabidi tumchune tumchune mpaka mwisho. Yani sasa hivi yani huyu ndio muda wetu wa kula hela. Alafu wewe tunakwambia wewe Chike, hakuna kukubaliana na masuala asije kuwa karibu na dada yake. Yani masuala usiwe karibu naye. Nakuomba kabisa kwa sababu ameniambia nikuombe na wewe nikushawishi urudi kwa dada yake Belinda. Sasa nakwambia yani utulie hivyo hivyo, sio ukaonesha kuwa mmerudiana, kwa sababu ukionesha tu kazi inakuwa imeisha, alafu atuendelee kupata hela. Sasa siku hiyo hapo dada anampigia simu kaka yake apokei, lakini baada ya muda namuona huyo amerudi akiwa amelewa, wakamchukua kampeleka kitandani. Wakati mwingine akawa amekutana na Benjamin. Benjamin akawa anasema yani swala linaendelea vizuri, lakini tunahitaji kupush kidogo. Kitu ambacho kinahitajika sasa hivi ni Chike kumwambia Gift kuwa wewe ni mtu mzuri, kwa hiyo ndo jambo ambalo inabidi tulifanye. Sasa hilo na pia ni kazi nyingine, inabidi unipoze kidogo. Jamaa akasema basi nitakupa na hela milioni 1 nyingine. Akaambia sawa, kama ni hivyo hamna shida. Hapo akawa ametumiwa pesa nyingine, yupo na Chike. Chike anaambia lakini ama masuala mnayofanya sio mazuri bwana, hebu angalieni umekuwa tena mkichukua pesa nyingi sasa, hii sio vizuri. Kaambia tulia, sisi tunataka tumchune kama yeye alivyokutesa, kwa hiyo analipa kile ambacho amekifanya. Siku hiyo hapo Belinda amemuona kaka yake akiwa hopeless kabisa, yani mapenzi yanamtesa, akawa amemuonea sana huruma. So baada ya pale akawa amekuja huko, amekutana na Chike, amekutana na Stefan, amekutana na Gift, amekutana na Benjamin. Huyo Stefan anasema hatuwezi kusimama jamani, hatuwezi kusimama, lazima tuchukue pesa zake mpaka akome. Belinda akawa anawaambia jamani, hata mimi pia simuonee huruma, lakini naona imetosha, inabidi tuache hizi drama, kumchezea chezea tuache. Kama tunaamua kumaliza hili jambo tumalize. Sasa wakati wanazungumza pale, huyo Michael akawa ametokea, anaambia jamani, hiki kinaendelea, nimekuja hapa kukutana na Benjamin sana, shangaa kuna kundi la watu wote, mnafanya nini hapa? Baada ya pale sasa huyo Chike akawa anasema unajua nini Michael, yaani wewe ulikuwa ukinidharau sana, ulifanya kila namna kuhakikisha kuwa nakaa mbali na dada yako, lakini unajua nini, maisha ni duara. Leo hii wewe ndo unahangaika na mimi umenidharau bure tu. Unafahamu kwamba na degree ya civil engineering, lakini maisha ya Nigeria ndio yalivyo, sikufanikiwa kupata Kazi, ndio maana nimekuwa nikisafa, lakini hiyo yote kuyaona ukutaka hata ukaa karibu na mimi kuniuliza napitia kitu gani. Au sisi ni vijana, kufanya jambo zuri hata kidogo, it's okay, nimeshakusamehe na maisha mengine tu yaendelee. Baada ya pale, huyo dada Belinda naye akawa ameingia, anamwambia kaka yake, mapenzi hayachagui, mapenzi yanampenda mtu yoyote, haijalishi ni maskini au ni tajiri. Kwa hiyo hata mimi ni wakati nampenda Chike sikuwa na maangalia chochote zaidi ya upendo wake, na hata yeye ndio maana umeangukia kwa Jifu, ni maskini wewe, lakini umempenda. Michael kaambia, jamani, naomba mnisamehe sana, mambo nilikuwa nikiyafanya pengine ni ujinga au nini, lakini sasa nimegundua kuwa ukweli mapenzi hayahitaji status. Unaweza ukampenda mtu yoyote, uwe rais, unaweza ukampenda mwananchi wa kawaida, yani vyovyote vile, mapenzi yanaga adabu. Kwa hiyo halina kificho penzi liingiapo, mwenye mapenzi haoni ingawa anayo macho. Kwa hiyo naomba mnisamehe sana, na kuanzia sasa nimejifunza kila kitu, na kwa kweli sitorudia tena kile ambacho nimefanya. Benjamin akawa amemsogelea Michael akamnong'oneza, akamwambia sasa sawa, umejifunza, lakini inabidi unipe chochote kitu, si unajua tena. Akamwambia nitakupa. Basi jamaa likaa limecheka pale. Baadaye tunaona sasa watu wote wapo pamoja, wanakula, wanaenjoy, kila mtu ameshamsamehe mwenzake na maisha mengine sasa yalikuwa yanaendelea. Wakati tunaendelea, nikukumbushe kwamba wewe ambaye unasumbuka na masuala ya internet, basi nikwambie tu shida yako imeisha kabisa. Muone Miss Brina Internet Solution aweze kukupa wifi ya ODU Airtel ambayo itakujia na bando la mwezi mzima bure kabisa. Utakachotakiwa kulipia ni shilingi 100,000 tu mara ya kwanza, na baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000. Sasa kifaa utapewa bure kabisa ndani ya Dar es Salaam, lakini pia wewe ambao upo mikoani kitakufikia bure pia. Utakachotoka kulipa ni hicho kiasi cha pesa ambacho nimekuambia. Sasa ili uweze kupata huduma, piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo. Au washikaji hapo Stefan pamoja na mwanawe Benjamin walichokuwa kiwaza hapo ilikuwa ni kula. So wanakula huko, stories zinapigwa, kila kitu kipo sawa na kila mmoja ana furaha moyoni na amani ya kutosha. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri za.